Ni mchana mwema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameitaka serikali ya kitaifa kufutilia mbali ada ya matibabu kwa vijana waliohusika katika maandamano yaliyofanyika mwezi jana na pia kuwaachilia wale ambao walitiwa mbaroni. Akizungumza baada ya kusoma orodha ya majina ya maafisa 14 walioteuliwa katika nyadhifa za maafisa wakuu kwenye wizara mbalimbali, gavana huyo amesema suala hilo litasaidia pakubwa kuleta uwiano na Wakenya ili kuafiki lengo la mazungumzo nao lililopendekezwa na kinara wa ODM Raila Odinga. Aidha, amewataka vijana kwa upande wao kuzingatia mwito wa mazungumzo ili wawasilishe hoja zao kwa serikali kwa njia mwafaka.
I want to support my party leader, Raila Amolo Odinga, for the call of Generation Conclave so that you can have dialogue with the youth. I also want to use this opportunity to request the national government and the security agencies. Those who are holding our youth, please release them. Those who have been injured, is also an opportunity for me to request the national government to waive their medical bills so that the youth can engage the national officials on dialogue. It is only dialogue that can address some of the issues which are affecting our country. Otherwise, on behalf of the people of Kakamega, I want to say that as a government, we support the youth. Let the youth also respect and not abuse the government, national government, and of course, the county officials. It's important that we have this dialogue. I had one last week, 2 weeks ago with the youth of Kakamega County. We are going to continuously engage our youth so that we can address the issues which the youth have, 80% being unemployment.
Na mtazamaji, vijana huko Taita Taveta wametoa wito kwa serikali za kaunti na ile ya kitaifa kuhakikisha masuala mbalimbali wanayokumbana nayo, hasa suala la ukosefu wa ajira linaangaziwa. Katika kikao kilichowaleta pamoja katika kaunti hiyo na viongozi wakuu wa serikali ya kaunti, vijana hao wanasema kuna haja ya kuwepo kwa sera ya vijana katika kaunti ya Taita Taveta. Pia wanasema tatizo la utumizi wa mihadarati bado linakumba vijana wengi na kutoa wito wa suluhu kupatikana.
Vijana wa Taita Taveta wataweza kubenefit, wataweza kupata majawabu, wataweza kushirikiana na county government, shirika za zisio za kiserikali na pia private sector ili tuweze kuinua jamii ya vijana huku Taita Taveta. Pia tumezungumzia mambo mingi ambayo inadhuru vijana. Tumesema ya kwamba vijana lazima wajitolee. Tunajua maisha ni ngumu, lakini vijana wenyewe ndio wanaweza suluhisha zile shida mingi ambao wanapitia.
Tusiweze kuona kama vijana Taita Taveta kuwa mambo mengine madogo kama pengine mihadarati ndio vitu tunaweza kutumia peke yake. Leo tumeweza kueleza kuwa kuna mambo pia ya kufanya biashara pia na nchi zingine kule nje. Ndio maana tumeweza kukusanyika pamoja kama vijana kaunti hii ili kuweza kuleta mawazo pamoja na kuweza kusaidiana pia kwa mambo mengine.
Tumekuwa na kikao hapa pamoja na washikadau wanaofanya shughuli ambazo zinaambatana na mambo na vijana. Mambo matatu ambayo tumezungumzia siku ya leo. Jambo la kwanza ikiwa ni kuja na Youth Marshall Plan ya Taita Taveta County. Pia kuna mswada ambao tulisukuma na ikapitishwa County Assembly na kufikia sasa haijaweza kutimizwa, ambayo ni Taita Taveta Youth Welfare and Empowerment Act. So tumeweza kuja na framework ambayo itaweza kuhakikisha kwamba swala hili linajadiliwa na pia fedha zinapatikana za kuweza kutekeleza masuala kama hayo.
Na mtazamaji, watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Machakos wanataka serikali ya kaunti hiyo kutekeleza kipengee cha sheria cha walemavu, yani Disability Act, ili kuwaruhusu kupata baadhi ya huduma za kaunti. Walemavu hao wanasema sheria inatoa nafasi ya 5% ya ajira kwao, lakini bado haijatekelezwa. Wakiongozwa na Abdalla Ndarukaria wamelalamikia kutozwa ushuru licha ya hali yao. Naye waziri wa vijana na jinsia Sharon Mutua amesema serikali ya kaunti tayari imeunda bodi ya kushughulikia masuala ya walemavu, huku kiongozi wa shirika la Blink Kenya Ken Lisiocha akiitaka kaunti kuhakikisha majengo na barabara yanazingatia mahitaji ya watu wanaoishi na ulemavu.
We are here at the cycling event in Machakos County.
County ile kitu bado haja implement ni ile mambo ya tax waiver to us persons with disability, bado iko less. Bado county kuna vipenge kadhaa wajazifungua kwa macho.
We have gone ahead and revised our PWD regulations that allow for funding of PWD activities and businesses. And in line with the 2025 PWD Act that was recently released, we are going to align our policies to ensure that anything that is captured in the National Act that may not have been envisioned while doing the County Act is catered for and included.
Changamoto ile ambayo iko ni ya kwamba tunaona pia mambo ya barabara ndio inakuwa pia inatakikana tuweke pedestrian roads, pedestrian place ambao walemavu wanastahili kupita.
Na tukisonga mbele ni kwamba washikadau wanaounga mkono biashara ndogondogo walifanya kongamano lao la tatu hapo jana jijini Eldoret kwa lengo la kuwainua na kuwaelimisha vijana na wanawake ambao ni wawekezaji wakubwa katika biashara hizo, wakiwa na sera mpya zinazopaswa kupitishwa na kutekelezwa huko mbeleni. Hafla hizo za uhamasishaji zinaendelezwa katika kaunti ya Uasin Gishu, Kisumu na Nakuru, huku wakilenga kufikia kaunti zote 47 nchini ili wafanyabiashara wadogo waelewe sheria na sera mpya za mwaka 2025. Aidha, sheria hizo zitawezesha utekelezaji wa biashara za kati ambazo kwa muda zimekuwa zinategemea sera za zamani za mwaka 2012. Mikutano hiyo ya kushirikisha umma inalenga uwazi na ushirikishaji wa wamiliki wa biashara kabla ya kupitishwa kwa sheria hizo za sera mpya.
Young businesses which are owned by women and youth, ideally for them to understand what are these policies, what can work for them, and ideally how they can be able to adopt them and make them work for them. You realize majority of the MSMEs are facing quite a number of challenges, one being access to finance, access to markets, regulatory policies, and therefore with such forums, then we are able to give avenues to MSMEs.
The new act will provide more opportunities. It will give more strength to MSEA. It will give MSEA more space on regulation, on formalization, in capacity building.
We can be able to change the infrastructure of the MSMEs. We are building the iconic market, which is the 64 one. We are building the KIPES, and I think these are the opportunities youth can be able to take.
Na mtazamaji, bara la Afrika limekosa kutimiza malengo yake ya mwaka 2025 ya kumaliza njaa na kupunguza umaskini kwa nusu kupitia kilimo. Kulingana na mkataba wa Malabo, haya yameibuka huku changamoto kubwa ikitajwa kuwa hasara baada ya mavuno. Kulingana na mpango wa Umoja wa Afrika wa kuzuia hasara ya chakula baada ya mavuno, 40% ya chakula kinachozalishwa barani Afrika hupotea kabla ya kuwafikia wanunuzi na kuigharimu Afrika mabilioni kila mwaka, huku ikidhoofisha juhudi za kuboresha lishe bora kwa wananchi na kupunguza umaskini. Kenya pekee hasara hizo hufikia shilingi bilioni 72 kila mwaka.
It was important to come up with an accountability mechanism to show us whatever we agreed in 2003, Whatever was now reaffirmed in 2014, it is on track. And that is how the biannual reviews were born, to see as we are really on track on the CAADP process, on the hunger. You remember,
Post-harvest losses, for instance, is one of the barriers to improving food security. When you're talking about improving food security, that food has to be safe, has to be nutritious, has to be affordable, has to be accessible. So I think it's time we think through how can we actually improve post-harvest losses, reduce, sorry, post-harvest losses. How can we improve our storage, our packaging, our transport, and even just at the farm level, there's need to have refrigeration services, especially for these perishable products.
Na mtazamaji, hizi tu ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane tena saa 2 usiku kwa taarifa hizi na zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.